Be seated for a while. Praise be to God. We actually a prayer gathering, so we allow the Spirit of God to take us into the height that He wishes.
Sisi ni kusanyiko la maombi, kwa hivyo huwa tunaruhusu Roho Mtakatifu atuelekeze kwa kile tunafaa kuongea.
Sometimes times constrains us, but we allow the Holy Spirit to do His will.
Wakati mwingine muda unatufinya sana, lakini pamoja na hivyo tunaruhusu Roho Mtakatifu atimize kusudi.
So I began to deal with the vehicles of wickedness.
Nilianza kushughulikia kitu kinaitwa magari ya kipepo.
We began with association.
Tulianza na magari ya uhusiano.
That is a vehicle that the enemy uses
Hilo ni gari ambayo adui hutumia
to bring havoc to the life of Christians.
ili kuleta hali ngumu katika maisha ya Wakristo.
And by the grace of God, yesterday we entered into the yet another vehicle that is called sale.
Na kwa neema ya Mungu tukaingia jana tukashughulikia gari lingine ambalo linaitwa uuzaji.
Mauza. Yes. Because of time, please let us pick up some people where we left. Nahum chapter 3 and verse 4.
Kwa sababu ya muda tuanzie kidogo tu mahali tulianzia, Nahumu 3 mstari wa 4.
Because of the multitude of the sorcery,
Kwa ajili ya wingi wa uchawi,
please help me in Swahili if you're there, please.
kama umefika tusaidie kwa Kiswahili.
Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake.
There are nations that are out there for sale
Kuna mataifa ambayo yanauzwa huko nje.
because there is a prostitute with sorcery,
Maana kuna kahaba ambaye ana uchawi
and his work is to sell.
na kazi yake ni kuuza.
And we said that there are nations which have been sold out.
Na tukasema kunayo mataifa ambayo yameuzwa.
In other words, they have been surrendered to places where they are not supposed to be.
Kwa maneno mengine yamepeanwa kwa mikono ambayo ama maeneo ambayo hayafai kuwa.
They lay and sway under the acts of evil
Yaani mataifa hayo yanakaa mikononi mwa watu waovu.
because there is a wicked witch
Maana kuna muovu ambaye ni mchawi ambaye ameuza taifa,
that have sold nations and also sold families.
ambaye ameuza familia.
Destinies of families have been sold.
Hatima za familia zimeuzwa.
Unless a cry goes before the Lord
Isipokuwa kuwe na kilio kitakachomfikia Mungu na tukaweza kununua taifa letu na tununue familia zetu,
and we buy back our nation and we buy back our families, then the cry of the family will continue.
hivyo kilio cha familia kitaendelea.
Come with me in the book of Isaiah chapter 50 verse 1.
Tembea nami kitabu cha Isaya 50 mstari wake wa kwanza.
Quick enough, please.
Twende mbio kidogo.
Bwana asema hivi: iko wapi hati ya talaka ya mama yenu, ambayo kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu.
Waliuzwa kwa sababu ya nini?
Maovu yao.
Praise be to God.
Amen.
Thus says the Lord, where is the divorce that I gave to your mother?
Hivyo asema Bwana, cheti cha kuachana na mama yenu kiko wapi?
When I sent her away,
Wakati nilimkurupusha nikamfukuza.
listen carefully.
Sikiza kwa makini.
There are marriage which are under the seal.
Kuna ndoa ambazo tayari zimetangazwa zinauzwa.
There are divorce which are under the seal.
Kuna talaka ambazo ni mauzo yanafanyika.
It's only families that will stand up and lift a prayer before the Lord that will overcome the storm of divorce.
Ni familia pekee itakayoinua maombi ambayo itaweza kuvunja na kukataa hii roho ya kuuzwa ambayo ni kuachana.
Where is the bill of the mother of the divorce letter that I gave and put her away?
Cheti cha kuhalalisha kuachana kwangu na mama yenu kuko wapi? Kiko wapi?
Or which of my creditors
Ni nani wa wale ambao walihusika kwenye biashara hiyo?
to whom I have sold you to?
Ni nani nimewauza kwake?
So they are creditors.
Kwa hiyo kuna watu wenye hiyo
Transacting with human life.
Wanaofanya biashara na maisha ya watu.
Transacting with the destinies of families.
Wanaofanya biashara na hatima za familia.
Transacting with the destinies of marriages.
Watu wanaobadilishana biashara na mambo ya familia.
Who is the creditor?
Ni nani mnunuzi
To whom I sold you to?
ambaye nyinyi niliwauza kwake?
Listen today.
Sikiza leo,
There is transaction that is happening
kuna mauzo inaendelea, kuna biashara kwa ulimwengu wa roho na kwa ulimwengu wa asili.
in the spiritual realm and in the physical realm. Nothing just happens.
Hakuna kitu kinatendeka chenyewe.
To whom creditor did I sell you to?
Ni nani mnunuzi ambaye niliwauza kwake?
There are some lives today.
Kuna maisha ya watu leo,
There is a demand upon them.
kuna madai juu yao.
Their creditors are after their life because their destiny have been surrendered.
Yaani kuna watu wamekuja kwao wanafuatilia maisha yao, maanake hatima zao zilipeanwa, imeuzwa kwao.
They have been sold. But this afternoon, by the grace of God, in the altar of Esther Mordecai, we shall lift a prayer before the Lord.
Lakini mchana wa leo kwa neema yake Mungu, katika madhabahu ya Esther Mordekai tainua maombi mbele zake Bwana,
We shall intercept every transaction.
tutaomba, tutafutilia mbali kila mali, tutafutilia mbali kila mkataba, tutaweza kuharibu kila gari, kila gari ambayo imetumiwa na adui kukuuza.
We shall reverse every transaction. We shall crush every car, every vehicle that have been used by the enemy to sell you out. Somebody say, I refuse to be sold out.
Sema nakataa kuuzwa,
Say, I refuse to be sold out.
nakataa kuuzwa.
Praise be to God.
Haleluya.
There are families that we are going to buy
Kuna familia ambazo tutazinunua tena kutoka kwa mikono ya adui.
from the hands of the enemy. There are marriages that we are going to buy
Kuna ndoa tutazinunua upya kwa damu yake Yesu kutoka kwa mikono ya adui.
by the blood of Jesus from the hands of the enemy. The Bible says, behold your iniquity.
Biblia inasema, angalieni uovu wenu,
Have you sold yourself out?
mumejiuza wenyewe.
Ladies and gentlemen, this afternoon, iniquity is a currency for sale.
Mabibi na mabwana, mchana wa leo uovu ni mojawapo ya vitu vinatumikana katika kuuza.
Do you hear me?
Je, unanielewa?
They said you have sold yourself
Nasema mmejiuza wenyewe kupitia kwa uovu.
through the iniquity. The iniquity of our forefather
Uovu wa baba zetu ndio ulituuza
sold us out to the hands of our tormentors.
kwa mikono ya watesi wetu,
They have been ruling against us. But by the grace of God, we shall repent.
wametutawala kinyume chetu, lakini kwa neema ya Mungu tutalipa,
We shall come back to our knees.
tutarudi kwa magoti yetu, tutaomba rehema kwa ajili ya familia zetu, juu ya watoto wetu, tutawakomboa kwa rehema zake Mungu.
We shall plead mercies of our families, of our children. We shall redeem them through the mercies of God. We shall make a pledge before God because of our families.
Tutaweka ahadi mbele za Bwana kwa ajili ya watu wetu, maana Biblia inasema
For the Bible says, it is the iniquity that has sold you out.
ni uovu uliowauza.
Do you hear me?
Wewe unasikia?
Any iniquity done by your forefather that has affected you even today, we put a repentance before God.
Uovu wowote uliofanywa na baba zako ambao umekudhuru mpaka sasa, naweka ombi la toba mbele za Mungu.
Father, forgive us.
Baba, tusamehe, samehe uovu wetu
Forgive our iniquity and the iniquities of our forefathers.
na uovu wa baba zetu
When they sold us without knowledge, they sold us out without knowledge.
walivyotuuza bila ufahamu wao, walituuza bila wao kujua.
Forgive us, O God, for abomination that was performed by our forefathers.
Tusamehe Mungu kwa ajili ya makosa ambayo yalitendwa na baba zetu,
They took us to our enemies without knowledge.
walitupeleka kwa adui zetu bila ufahamu.
Praise be to God.
Jina la Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That thing is everywhere in this country.
Hiyo kitu imetendeka kwa nchi hii kila mahali,
Even in Central Province, families have been sold out.
hata katika mkoa wa Kati familia zimeuzwa.
Praise be to God.
Jina la Bwana asifiwe.
Through the iniquities of our forefathers.
Kupitia kwa uovu wa baba zetu, lakini Bwana atatukomboa.
But the Lord will redeem us. Isaiah 52 verse 3.
Isaya 52 mstari wake wa 3.
Please fast enough.
Twende mbio kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I want to go to Lamentation, then we are going to pray. 52 verse 3, please.
Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
What does the Lord say?
Haleluya.
Listen, you are sold for naught.
Yaani mliuzwa hakukupeana chochote.
Praise be to God.
Jina la Bwana sifiwe.
You are sold for naught.
Mliuzwa bure.
Praise be to God. But the Lord said, you shall be redeemed for nothing.
Lakini Bwana anasema hata nanyi mtakombolewa bila kulipa kitu.
Their families today, they were sold for nothing.
Kuna familia leo waliuzwa bure.
Men went to perform treaties in the camp of the enemy
Watu walienda kufanya mazingaumbwe katika kambi ya adui bila ufahamu.
without knowledge that they were selling the entire generation to the hands of the enemy.
Kumbe walikuwa wanauza vizazi vyao kwa kambi ya adui.
They were sold free of charge.
Waliuzwa bure.
But this afternoon, the Bible says, and I shall redeem you.
Lakini mchana wa leo Biblia inasema nami nitawakomboa, nitawakomboa bila kulipa chochote.
I shall redeem you without money. There are levels that money cannot be able to perform.
Kuna viwango ambapo pesa haitafanya kazi.
Sacrifice will redeem us from every cell that happened behind our mind or sold behind the curtain.
Dhabihu itatukomboa kutoka kwa kila mauzo yaliyofanywa nyuma ya kutofahamu kwetu, ama uuzaji ulifanywa nyuma ya pazia, haukujua walikubalianaje,
We were not part of negotiation. We were not given an opportunity.
hatukupewa nafasi,
But transaction happened behind us.
lakini mauzo yakafanyika.
And we didn't know. But the Bible says, you shall be redeemed not for money.
Tujuaje? Biblia inasema mtakombolewa bure bure bila shida.
May the power of God redeem us.
Nguvu za Bwana na zitukomboe.
Any consequences that you have suffered
Madhara yote ambayo umepitia kwa ajili ya makuzo, kwa bila chochote,
because of self, for naught, let the Lord redeem you in the name of Jesus.
Bwana akukomboe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Tell my neighbor, without money,
Ambia jirani, bila pesa, maana niliuzwa bila kulipia chochote.
because I was sold for naught.
Haleluya, amen.
Praise be to God. I want us to pray, but we want to go to Lamentation chapter 5.
Nataka tuombe, lakini tuende kwa mambo ya Maombolezo mlango wa 5.
How do I know I am sold?
Tajuaje nimeuzwa?
Lamentation chapter 5 verse 1 and verse 2 and 3. Then we go verse 1 and 2, then we go to verse 4. Please. Give us.
Wacha tusome. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu.
Yeah.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Hapo hapo. Simama hapo. Praise be to God.
Amen.
Are you together with me?
Je, tuko pamoja?
This is lamentation.
Haya ni maombolezo.
He is praying, oh Lord, oh Lord, look what has happened to us.
Anasema, "Ee Bwana, ee Bwana, angalia kile kimetutendeka.
Look at our disgrace.
Angalia vile tumefanikiwa vibaya.
There are family that have been sought for disgrace.
Kuna familia ambazo zimeuzwa zipatwe na aibu,
That disgrace will never depart from their home.
ya kwamba aibu imekwamilia kwao, lakini kuna ombi, ee Bwana, tuangalie sisi,
But there is a prayer. Oh Lord, look at us. Look at what is For 2 minutes.
Keti kwa dakika 2.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you,
Wengine wenu
you will be too hot for the enemy.
mtakuwa moto sana, adui hawezi kuwagusa.
Any error committed in the past
Makosa yote yaliyofanyika mbeleni yatarekebishwa hapa kwa jina la Yesu.
will be corrected here in the name of Jesus. Any transaction they did and you have suffered with consequences, we are going for the alien in the name of Jesus.
Biashara yoyote waliyofanya na umeteseka kwa sababu ya hiyo biashara, tunaendea aliyechukua kwa jina la Yesu,
And we cancel the transaction.
na tunafuta hiyo biashara, tunafuta huo mkataba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We overrule the transaction in the name of Jesus. In the name of Jesus. And the Bible says, and our homes have been handed over to foreigners.
Na Biblia inasema na nyumba zetu zimepeanwa kwa makafiri.
Hey, yeah.
Hey.
And our homes have been handed over to the foreigner.
Na nyumba zetu zimepeanwa kwa watu wakuja.
Do you hear me?
Je, umenielewa?
When you talk about home, it talks about settlement.
Tukiongea kuhusu manyumba, tunaongea kuhusu kule mahali pa kukaa, mahali pa pumziko, mahali pa kujijenga.
It talks about comfort. It talks about establishment. So and our home have been handed over to the foreigners.
Manyumba yetu imepeanwa kwa watu wakuja,
But they are holding on it illegally.
walikuwa wameshikilia lakini si halali.
Whoever sold it for them, in the name of Jesus, I was not part of the consent.
Yeyote aliyewauzia kwa jina la Yesu, mimi sikuhusishwa,
I didn't agree with them. In the name of Jesus, whoever holds my home, wherever he is, you have been holding it illegally.
sikubali kwa jina la Yesu. Yeyote aliye na mji wangu, yeyote ambaye ni wewe ambaye umeshikilia cha kwangu si ya kwako, si halali, nafutilia mbali makubaliano, tunaiondoa kutoka mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We reverse the transaction. We redeem it from your hand. In the name of Jesus. In the name of Jesus. There are men who have been made hopeless and homeless.
Kuna watu wamekoseshwa tumaini na hawana makao,
They have been made like IDP. Say, I refuse.
wamefanya kama watu wasio na makao. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, nakataa.
Now say, I refuse. No, say, I refuse. Say, I refuse. My children will settle.
Watoto wangu watakuwa na kutulia, familia yangu itatulia,
Oh, my family will settle. And I claim back from the hands of the foreigners.
na narejesha na dai kutoka mikono kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every hand of the foreigner, release my home.
Kila mkono wa mgeni achilia mji wangu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Give me verse 4, please.
Mstari wa 4 tupatie tafadhali.
Read it, please.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kwa fedha, kuni zetu twauziwa.
Toba.
Maji ni ya nani?
Maji ni ya nani?
Alafu mnakunywa kwa nani?
Mnalipia pesa.
Kuni ni za nani? Na mnafanya nini? Praise be to God. It is terrible
Yaani hiyo ni ya kutamausha mno.
when destinies are sold, when families are sold, they buy that which is theirs,
Wakati hatima zimeuzwa, wakati familia zimeuzwa, wananunua kile ambacho ni chao kihalali, wanauziwa
that which you are supposed to enjoy,
kile kitu wanastahili kutumia bila kulipia,
that which you're not supposed to negotiate with anybody.
kile ambacho wanastahili kukubaliana na mtu nifanyie vizuri, kinakuja kwako, lakini unalipia.
It comes to you at a cost. You buy even the water that belongs to you.
Yaani unalipia maji ambayo ni yako mwenyewe.
Lift up your hands and say, I refuse.
Inua mkono, sema nakataa.
You're not angry.
Sema nakataa.
Somebody say, I refuse.
Nanena, nanena.
Somebody say, I refuse.
Nakataa.
I will not pay.
Nakataa.
I will not pay.
Sitalipia. Sitalipia.
I will not pay.
Sitalipia.
I will not pay.
Sitalipia.
That which is mine, it belongs to me.
Kile ambacho ni changu ni cha kwangu mwenyewe, siwezi lipia mwenyewe.
I cannot pay for it. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God. You pay
Unalipa.
even for the water that belongs to you.
Unalipia mpaka maji. Maji ya kuchota tu ya kwako.
You pay for it.
Wewe unalipia ndio uchote.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
This afternoon, the devil is going to lose big.
Mchana wa leo shetani atapoteza vikubwa.
You didn't hear me.
Huku nisikiza.
I said the devil is going to lose big.
Nasema shetani atapoteza kwa njia kubwa.
He's going to lose big.
Atapoteza kwa njia kubwa.
Somebody say, I have understood.
Mtu sema nimeelewa.
In the name of Jesus.
Haleluya.
The Bible says, even the waters we are paying for it.
Biblia inasema hata maji yenyewe twayalipia ndo tunywe, hata kuni twalipia kuni ndo tupike.
Even for the wood, we are paying for it. I refuse.
Nakataa, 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 navunja hiyo mkataba.
I refuse. I refuse. I break the transaction. Any sale that happened with my family
Biashara iliyofanywa na familia yangu
that has made me to buy even that which belongs to us, I refuse in the name of Jesus.
ambayo imenifanya kununua hata kile ambacho ni changu, nakataa kwa jina la Yesu.
My children will not buy that which belongs to them.
Watoto wangu hawatanunua kile ambacho ni chao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, the transaction is broken.
Biashara ile imefunguka, na kukomesha ile biashara.
I bring it to an end. Stand up for 2 minutes.
Simama kwa dakika 2 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Break, break, break.
Omba kabisa.
Break, break, break.
Yesu, natangaza kwa jina la Yesu, wacha kuwe na mwisho, wacha ifike kikomo, wacha ifike mwisho, wacha isimamishie hapo, wacha ikomee hapo, wacha ikomee hapo, wacha ikomee hapo kwa jina la Yesu.
I decree in the name of Jesus. Let there be an end. Let there be an end. Let there be an end. Let it be terminated. Let it be terminated. Let it be terminated. Let it be terminated. In the name of Jesus. Be seated for 2 minutes.
Keti kwa dakika 2.
Oh my God.
Ee Mungu wangu,
Oh my God. The Bible says
ee Mungu wangu. Biblia inasema
that man
ya kwamba
fell.
watu walishindwa
They fell because of lack of knowledge.
kwa kukosa maarifa.
Because when there is no knowledge, there is no light.
Wakati hakuna maarifa, hakuna mwangaza.
So people are constrained.
Hivyo watu wanapotea.
Give me the final one, Joel chapter 3. I'm going to hold it there for today.
Nipatie Yoeli 3 mstari wa 3.
3:3, please.
3:3 Yoeli.
I'll hold it there and continue.
Nashikilia hapo alafu tuendelee.
Read it for me.
Nao wamewapigia kura watu wangu na watoto
Hold it there, hold it there. And they have played what with my people?
Wamewapigia kura.
Praise be to God. Yani watu wangu wamepigiwa kura. They have cast lots over my children.
Wamepiga kura kwa ajili ya watoto wangu.
Oh, endelea.
Na mtoto mwanamume wamemtoa ili kupata kahaba, na mtoto mwanamke wamemuuza ili kupata divai.
Alafu. Simamia hapo. Praise be to God. And they have cast lot over my people.
Wamepigia kura watu wangu.
Listen today.
Nisikize leo.
They can cast lots over your generation.
Wanaweza piga kura juu ya kizazi chako
So they can climb over your generation.
ili wadai kizazi chako.
For the Bible says, they have cast lots over my children.
Maana Biblia inasema wamepiga kura kwa ajili ya watoto wangu
And they have given a prostitute to my son.
na wamepeana makahaba kwa vijana wangu.
There are things which are not supposed to come upon our life.
Kuna vitu ambavyo havistahili kuwa sehemu ya maisha yetu.
Do you hear me?
Je, unanielewa?
Any lot that was cast over your life, over the destiny of your children,
Kwa kura yoyote iliyopigwa juu ya maisha yako ama juu ya hatima ya watoto wako, leo kwa madhabahu haya
today, on this altar, we buy every child back.
tunanunua kila mtoto.
You didn't hear me.
Huku nisikia,
We buy every destiny back.
tunanunua kila hatima iliyouzwa, hatima za watu
There are destinies of people that the enemy have joked around with.
ambazo adui amechezea,
He has cast lots over them, and he has given them substitutes.
amepiga kura juu ya hizo hatima na amepeana vitu bayana.
I decree any substitute over your life, let it be bought back.
Natangaza chochote kimepeana kwa mbadala juu ya maisha yako, wacha kinunuliwe.
We terminate it this afternoon.
Twasimamishe mchana wa leo.
Anybody who casts lot over your children and over your destiny, let there be redemption.
Yeyote yule aliyepiga kura juu ya watoto wako na juu ya hatima yako, wacha kuwe na ukombozi, wacha kuwe na ukombozi.
Let there be redemption. We buy them back.
Twanunua tena, twanunua hatima zetu kwa damu ya Yesu, twanunua hatima za watoto wetu kwa damu ya Yesu.
We buy our destinies back by the blood of Jesus. We buy the destinies of our children back by the blood of Jesus. We stop every loss in the mighty name of Jesus.
Twasimamisha kila hasara kwa jina la Yesu.
Any witchcraft that was sending a spell to cast the laws over our children,
Uchawi wowote uliotumwa kwa maneno ya kupiga kura juu
In the name of Jesus.
Nakomboa maisha yangu, nakomboa watoto wangu, nakomboa kizazi changu kwa damu ya Yesu.
In the name of Jesus. We call them back. We call them back. We call them back.
Tunawaita, tunaita watoto wetu waliouzwa kwa kula kwa jina la Yesu.
We call them back. In the name of Jesus. We redeem our destiny. The destiny of our children.
Hatima zetu, hatima za watoto wetu popote ziliuzwa, nawaita, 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 nakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wherever they are. Wherever they are. We are calling them. We are calling them. We are calling them. We are calling them. We redeem them by the blood of Jesus. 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 We are calling them back.
Nawaita tena, nawaita tena, nawaita tena.
We are calling them back. We are calling them back. In the name of Jesus.
Asante Bwana, asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa neno lako, asante kwa tumaini. Jina lako lisifiwe na libarikiwe. Asante Mungu, tusaidie Bwana, ili Mungu mtakatifu tupiganie kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu mitego tuliyotegewa hakuna utakao tunasa, ni kwa sababu wewe uko pamoja nasi kwa jina la Yesu. Uhimidiwe na ubarikiwe daima. Asante kwa mawazo ulio nayo juu ya maisha yetu, ni ya mema na sio mabaya, kutupa maisha yenye ushindi, maisha yenye tumaini kwa jina la Yesu. Uhimidiwe na ubarikiwe daima.